Hawa warugaruga wa M23 walienda naiba na kupiller na goudron. Jameni, walipiller goudron, tulifaa communiqué, wanapiller goudron, wanapiller mambuzi, gari mzima ya mambuzi. Watu waliukia na mugulu me wanarudia na vitu vingi wanaenda navyo, wanapiller presque vitu vyote. Baba moja aliniita iko nalia, gouverneur, wananibeba na nguruwe zangu. Nikasema yo, wale watu mutawaita kama ni walibérateurs. Oh, Kabila atatengenezea barabara ya goudron. Oh, watatulia umeme. Nikamwambia bope ale Nyalwanda tashi ete tetenda. Jamani, leo ni bongo ni kweli? Akwenda kuungana na akaenda na beba na bujukuu wake wote ukaenda kule. Jamani, amubajua mnabajua? Mnabajua mubajue? Eh? Nilifata hotuba ya Kamanda William Amuri Yakutumba pale Fizi, jameni, si aliwataya? Amkumasikia? Ukiona nikwambie, ukiona soda anaweza fikia mpaka kutoa maneno, maana yake anafika kumwisha, anaona hii nchi haikuwa na bahati, haiko hivyo. Na juu ya nini? Ndio maana ifo kushukuru hawa wazalendo. Unajua wale watu walikuwa na waletea vitita vya pesa, mimi najua walikuwa na waletea au naona wa Yakutumba, Makanaki na wengine wakina Ngoma Nzito, walikuwa na waletea kitita cha pesa, aseme mutoke mwachane na ule Tshisekedi na pesa hizi. Sisi tuliona ma message, tuliona ma correspondance na tuliona fasi na kwambia ndio kamata pesa, lakini mimi njo niko mieux placé kuambia tukuwe na waheshimu juu walikuwa nakuja na mimi njo mbele walikuwa naita mkubwa wa governor, tunafanya réunion, tunatuma rapport Kinshasa. Unajua hata na mimi walikuwa naniita, nikamwambia ye ine majone ine nasamba na Rwanda ine eh? Jamais ile moya ingekuwa kama bo aseme banaenda na sie tukingikala mpori miaka na miaka. Alors ndio maana nasema muwe na heshimu hawa wazalendo, walionesha patriotisme, umaskini wao, lakini wapiganie nchi. Haiko hivyo? Na mimi sitaenda mbali juu naona munasema Jean-Jacques Taya, mwe wote mulishajua, haiko hivyo? Benu bana baba la mbona wachonganisha. Problème kubwa ni nini? Wengi kati yao watu, sitaweza kutaya wote, nitachia wengine watataya, lakini wengi kati yao waliwahi kuwa wachaguliwa. Imaginez-vous kama mimi niko gisi nilivyo hapa leo, ni juu wewe mtoto wa Fizi Baraka ulinipatia kura ukaniinua, olie nikulinde nikutetee na kuja tena kukua baada ya wewe kunipatia maisha. Tibi baba tano. Unaua mama yako na baba yako baada ya kukusomesha, kuhangaika, kushamba, ukule na uishi, kisha unamletea watu wamuchinje na kufa.
Kwa wale vraiment en tout cas kuko zambi yenyewe wanaitaka kama zambi ya zinaa. En tout cas hata kwa Mungu kwa kusema itoke inabidi mtu bamuoshe na mai ya moto ngozi yote ife nini itoke. Wale watu ni wa député honoraire, wa député honoraire. Mu mandat iliyopita mulichagula ba député haba batatu kati yabo ni basaliti, na kuachia sasa we mwenyewe utajaza. Iko hivyo. Ndio, ushasikia, ushasikia, ushasikia ndugu yangu, waje wachagulako na wajua, nishasema ni mamashone wote, iko hivyo. Kwa hiyo nitakuachia wewe utajaza hapo sasa kwenye hiyo barua. Nataka kuambia kwamba walikuwa nadanganyika kwa sababu vita yenyewe ilikuwa huku haiko ya Tshisekedi, haiko hivyo. Kagame alikuwa anapenda tunyang'anye udongo, ahukumu na atie ile wanaita empire Hima, haiko hivyo ndugu yangu. Na yeye mwenyewe sio mie Jean-Jacques alivisema ya kwamba problème ya Kongo sio M23, problème ya Kongo sio Tshisekedi. Yeye peke alisema problème ya Kongo sio Tshisekedi. Alikuwa jana hapa. Problème yetu sie Wanyarwanda na mie Kagame, tusiseme Wanyarwanda wote, tuseme régime ya Kagame ni kutaka wahukumu huku kwetu Kongo, watutie kuwa vijuju na watutawale, kwa sababu wanaona nchi yao ni ndogo, na ndio maana mfalme wa Ubelgiji aliwajibu ya kwamba kwanza mweye Rwanda avant conférence de Berlin en 1980 Rwanda ilikuwa iexiste, ilikuwa.